Assalamu alaikum warahmatullahi. Karibu katika Action TV. Tuko katika kipindi cha utalii Zanzibar kikiletwa na mtangazaji wako Abdalla bin Ali. Katika siku ya leo niko na mtaalamu wa masala ya utalii anayejulikana kwa kijana Rashidi hapa kisiwani Zanzibar. Tutapata kujua mambo mengi kuhusu masala ya utalii hapa kisiwani Zanzibar, na mnaweza kujua changamoto vile vile na faida ambazo kwamba zinawapa Wazanzibari pato hasa katika masala haya ya utalii. Karibu ndugu Rashid, utuelezee vipi masala ya utalii yanaendeshwa hapa visiwani Zanzibar.
Assalamu alaikum jamani. Mimi hapa ni Rashidi Juma Rashidi. Ni mkalima kuhusu masuala ya utalii hapa Zanzibar. Kama tunavyojua utalii ni nyanja pana katika maisha yetu haya kila siku. Na mara nyingi huwa watalii wako aina mbili, kuna watalii kutoka nje na watalii wa ndani. Tukisema ni domestic tourism na international tourism. Domestic maana yake inakuwa ni watalii wa ndani ya nchi wenyewe wale, kama mimi binafsi hapa au mtu mwingine yote ambaye ni mzaliwa wa nchi hii Zanzibar, Tanzania, akafanya utalii ndani ya nchi yake. Na ule international ni ambao anatoka kutoka nchi nyingine ya mbali, Kenya, Uganda, Ulaya huko Asia, nchi yoyote vile, akaja hapa nchini kwetu kwa ajili ya kufanya mambo ya utalii.
Ndio ndugu Rashid, umetuambia kwamba kuko na watalii wa ndani na watalii wa nje. Sasa je, ni vipi hao watalii wa ndani pato lao wanalolipa kwa sababu ni nchi yao hii? Vipi pengine munawatoza sawa sawa na watalii wa nje au wao kidogo wanafaidika zaidi ama wanatoa kidogo zaidi katika utalii huu wa Zanzibar wakati ni nchi yao?
Asante sana ndugu mtangazaji Abdalla. Kwa hapo kusema kweli kuwa hicho kitu tunakiangalia. Hatuwezi tukamtoza mzawa wa hapa ndani ya nchi mwenyewe ambazo rasilimali zipo, vitu vipo hapa, utalii uko hapa kwao, tukamtoza bei sawa sawa na mtu kutoka sehemu za mbali. Huwa kuna discount yake ipo kwa mtalii wa ndani na wa nje. Kama tuseme kama katika swala la kama kwa sehemu za viingilio ingilio kwenye utalii, tuseme kama tutakwenda Jozani pale, kwa mgeni anaweza akalipa dola 60 US dollar, lakini kwa mtu wa kawaida tu ni shilingi 20,000 basi kwake inakuwa ni kiingilio ni kama hicho, kwa sababu dola 60 ni kama 120,000, ambapo tukiangalia kwa yeye mtu wa kawaida amelipa shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo tunaona tofauti ni laki nzima pale tume discount kwake, ili tu kuwapa fursa na wao waweze kujua vitu gani ambavyo vipo katika nchi yao katika swala la utalii ya.
Ndiyo kabisa. Ndugu mtaalamu, vile vile kama Zanzibar ni kisiwa ambacho kwamba ni kivutizi zaidi cha watalii, vipi wananchi wa kisiwa hiki wanafaidika kutokana na pato hili la utalii?
Ndugu mtangazaji, kusema kweli utalii unalipa sana, na utalii ndio kitu ambacho kinaingiza kipato kubwa sana katika nchi yetu hii, hasa kisiwa cha Zanzibar. Watu wanafaidika kivipi? Wanafaidika ambapo pale watakuja wawekezaji katika masuala ya utalii, wakawekeza, wakajenga mahoteli, tour hizi za kufanya mambo ya utalii na vinginevyo. Pia kuna watu wameanzisha maduka kuuza vitu vya utalii, nguo kama vitenge, culture hizi za kutengeneza mikononi, kuvaa vipete, viatu. Yeah. Kuna watu wanauza hizi nasema jewelries, vitu vya nini hivi ni kama mikufu, pete, yeah, wanauza. Mahoteli kama hivyo wanatoa service kwa kulaza wageni, kuwapikia vyakula na maswimming pool kuenjoy. Yeah. Na hizi tour pia kuweza kuajiri watu ambao watakuwa wanaweza kuwapa huduma wale watalii watakaokuja, kuwapeleka kwenye tours, kwa sababu mgeni kama mgeni akija haji tu kukaa, anataka kuenjoy, atembee tembee. Hivyo hizi tour zitapata kuwa organize wao, kuwachukua, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine na kuwapa information.
Naam, barabara kabisa.
Na tour ziko tour nyingi. Kuna city tour ambayo inafanyika Mji Mkongwe, unamtembeza Mji Mkongwe kumfahamisha jinsi Mji Mkongwe ulivyo, historia yake. Kuna city, kuna spice tour ambayo hiyo anakwenda Kizimbani kule, kuna spice farms kule kwenda kujua spice nazijua ni wanasema ni viungo tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kuna Safari Blue ambayo ni anakwenda kule just kwa kuenjoy. Kuna vyakula kule, seafood nzuri. Ya, kuna Jozani tour, Jozani tour anaenda kwenda kuona pale different monkeys, red colobus monkey pale ambapo anapatikana ni Zanzibar tu peke yake.
Wanyama.
Kuna turtles na kuna Coastal Prison Island tour ni kisiwani tu pale mbele mkabala na Forodhani pale haba. Ya, inapotokea boti hivi kwa upande wa kulia kwake hivi kuna kisiwa fulani kinaonekana hivi kizuri kinavutia. Pale kuna makobe wanakwenda watalii kuangalia na kupata kuogelea pia. Kuna Mnemba ipo zake Fumba huku. Ya.
Sawa sawa. Na nafikiria hakuna kizuri kinachokosa pengine madhara. Je, pengine ni changamoto gani ambazo kwamba zinaikumba jamii ya Zanzibar hasa katika masala haya ya utalii?
Tukiangalia changamoto katika masuala ya utalii yanayokumba kisiwa cha Zanzibar ni kwa kwanza watu wigo, katika masuala ya wigo, kwa sababu watalii kama watalii wanapokuja wanakuja na utamaduni wao kutoka kwao. Kama wazungu tunajua jinsi wanavyoishi. Kuweka zarani, kuvaa kwao kidogo, sisemi ni uchi kwa wao, ni kitu kizuri kuvaa hivyo, ni utamaduni wao, lakini kwetu sisi kidogo Wazanzibari, kutokana na maadili yetu ya Kiislamu kidogo na kwa mtihani. Kwa hiyo hivyo watakapokuja wale watu ambao wanakuwa wanakaa nao sana kuwaona wanaekti kuvaa vile, na wao wanapotosha jamii. Na pia hata katika masuala ya relation yao, wanapokuja wale haswa wageni wa kizungu hawa, kama watakuwa hususan mara nyingi wanakuwa watu wazima, wakija huku wanapenda kutoka na hawa vijana wa huku Zanzibar kusema wenyewe wachanganye ladha, wanasema change wapate catalyst fulani, ladha fulani, taste fulani. Hivyo watakapokuja wale hawa vijana wana watajihusisha mapenzi, ngono na wale watalii. Hii kupelekea wakati mwingine maradhi, wakiondoka wale kuachia maradhi vijana wetu. Na pia sasa kuzuka kwa kumbi za starehe nyingi sana ambazo zinapelekea kuzuka kwa makundi tofauti tofauti ya vibaka, kuvuta bangi, watu kubaka ovyo ovyo na masuala hayo, watoto kuharibikiwa na kuwafanya mpaka watoto wadogo wa miaka 7, 8, 10 kutohudhuria shule na madrasa kabisa, kwa wao kukaa tu sehemu za pwani pwani na kusubiriwa wazungu wapite kwa walaghai laghai kwa maneno, aidha kwa kuomba pesa, kwa kuwauzia madafu au chochote kile watakachokuwa wamepata.
Sawa, barabara kabisa. Nashukuru sana kwa mchango wako.
Haya.
Nafikiria jamii imekusikia na nafikiria pengine unawapa changamoto gani vijana hasa hawa wa Zanzibar waweze kujihusisha, pengine waweze kuchukua lililo zuri na kuacha lililo baya, pengine unawashauri shauri vipi yani?
Sawa, mchanganya. Mimi nashauri kwanza, utalii hauharibu mtu, isipokuwa mtu mwenyewe anapojiweka. Utalii ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinatupatia pato kubwa sisi taifa letu. Hivyo tuutunze, tuuendeleze na tufanye vizuri, tusichukulie kinyume tu. Una faida zake nyingi sana. Kama hivyo watu wanajenga kupitia utalii, wanakuwa na maisha mazuri tu. Wewe kijana ukipata fursa kufanya kazi katika utalii, basi jitume nafanya utalii. Na acha mambo ya kuiga yale mambo ya kuigaiga wao wenyewe wazungu. Waachie wenyewe utamaduni, wewe fanya kazi basi. Hilo ndio mchango wangu mkubwa kwa wao.
Asante sana Bwana Rashid, nafikiria watazamaji wameweza kupata faida zaidi kuhusu masala haya ya utalii. Kwa hivyo ndugu watazamaji, huyu ilikuwa ni mchambuzi wa masala ya utalii hapa kisiwani Zanzibar. Nafikiria mmestafidi kwa mambo mengi kabisa. Endelea kuitegea Action TV upate kupata mambo zaidi na zaidi na zaidi. Hii ni TV yako, hii ni station yako. Asante.